Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Tunawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
We greet you all in Jesus' name.
Ni tumaini tuko salama kwa siku ya leo,
We hope that everyone is well today
na neema ya Bwana inaendelea kutusindikiza kila wakati wote.
and the grace of God continues to follow us.
Amen, amen. Maana kuwepo kwetu mahali hapa
For your presence here
sio kwa nguvu yetu wala kwa ufahamu wetu, bali ni kwa matendo makuu ya Mungu wetu.
is not by your doing or by our own understanding, but it is by the great works of our Lord.
Na njoo kwa maana tuko hapa siku ya leo.
And that is why we are here today.
Jina la Bwana wetu lisifiwe.
Praise the name of the Lord.
Napenda kwanza nisikie makofi kubwa sana kumshangilia Mungu wetu, kama uko tayari kumsikiliza Mungu wako. Ndiyo tutapita katika mafundisho.
We'll continue with our teaching.
Najua juma iliyopita
I know last week
tulikuwa na mafundisho mzuri sana
we had a great teaching
juu ya kurudisha utukufu wa Mungu mahali pako.
about restoring the glory of God in its place.
Maana mara mingi sisi wengi tunaenda kupoteza utukufu wa Mungu.
For many times we lose the glory of God.
Mkufunza akatukumbusha kama ni wakati wa kurudisha utukufu wa Mungu urudie tena kila mahali pale ilikuwa.
And our teacher reminded us that it's time to restore the glory of God where it once was.
Tukaambiliwa ya kama acha tumutie Mungu peke yake kuwa wa kwanza ndani ya maisha yetu,
And we were told to put God number one in our lives.
ndiyo itaenda kutusaidia utukufu wa Mungu kurudia ndani ya maisha yetu
And that is what will help restore the glory of God in our lives.
na kushika katika wito ambao tulioitwa na Mungu wetu,
And to overcome in our calling, to hold on to our calling,
na kwa kutazama nyakati na vitu vingine ambavyo tulienda kufundishwa.
as well as many other things that we learned.
Ilikuwa ni mafundisho nzuri sana ya kutusaidia ili tupate kutembea katika mapenzi ya Mungu.
It was a great teaching to help us walk in the will of God.
Na siku ya jana wakati tulikuwa kwenye maombi,
And in prayers yesterday,
tulienda kufundishwa juu ya uweza,
we were taught about
na zaidi ikasimama juu ya uwezo wa uliopatikana kwenye ulimi.
the power that is in the tongue.
Maana tumejua katika ulimi una maneno mengi ambayo
For we know the tongue carries many things.
ni kiumbe kidogo lakini kinasababisha mambo mengi sana zaidi.
It's a small being, but it causes many things.
Kwa hiyo wakatuangalisha kama sisi kama vile Wakristo
We were told as believers,
ni vizuri tuwe angalisho sana kwa kila maneno yote yanatoka katika kinywa chetu.
we must be careful of everything we say.
Bwana atubariki sana.
God bless us.
Kwa hiyo tutaenda kusimama tulisome neno la Bwana.
We'll stand for the reading of the word.
Tutakuwa na usomi njia mbili. Ya kwanza itaanza katika Matendo ya Mitume
We'll read from the book of Acts,
2:42,
Acts 2:42,
na mwingine ataenda kutusomea katika Yohana wa Injili 8:31.
and the Gospel of John 8:31.
Amen.
Kitabu kinasema, wakawa wakidumu katika mafundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Amena.
Tutaweza kusoma na 43.
43 nasema, kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanyika na mitume, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote kwa ushirika. Amena.
Amen. Yohana Mtakatifu
Yohana Mtakatifu,
8:31.
nasoma Injili,
Jean 8:31.
nasoma katika jina kuu la Yesu. Injili ya Yohana 8 makumi Jean 8:31, nasema katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nasema hivi: tunajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa Ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake, kusikia huyo. Amena.
Amen, amen. Sijui uangalie kwanza vizuri Yohana wa Injili.
Okay, tunasoma katika jina la Yesu wa Nazareti. Nilisoma kenda ya inakuwa makaratasi vidogo.
Amen.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Amena.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nadhani sisi wote ni viumbe vya Mungu vilivyo hai,
I believe that we are all beings of God,
na Mungu alitia uzima ndani yetu.
and God gave us life.
Napenda kwanza wale walio hai wamupikie Mungu mikono kama uko hai.
And those who are living, clap for Jesus.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the Lord.
Najua katika maisha kila kitu kyote kinachoishi
I know every living being
kinapasha kibaki kenye kuunganishwa kwenye source ya uzima wake.
has to be connected to the source of life.
Maana muti ambao umetengwa
For a tree that is separated
mbali na mizizi yayo,
far from its roots,
ule muti kweli kweli utaenda kufa.
truly the tree will die.
Sawa sawa hata simu tunatumia
Likewise, the phone we use,
ikiwa kama haina charge,
if it is not charged,
ni kusema kweli kweli itaenda kupoteza moto.
truly it will die.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Katika njia hiyo moja,
And in that same way,
waamini nao pia wakati wanapojitenga kuneno la Mungu,
believers, when they separate themselves from the Word of God,
lakini kwenye macho wanaonekana wana afya nzuri,
physically they're seen with good health.
wanaonekana wana nguvu,
They're seen as strong people.
wanaonekana wanatabasamu.
They're seen with laughter.
Hawa watu hawa, ikiwa unajitenga kwenye neno la Bwana,
But if you separate yourself from the Word of God,
manake unajitenga kwenye source ya uzima wako.
you have separated yourself from the source of life.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Utaona nguvu, hekima na uweza ulikuwa ndani yako
You see power, wisdom, and ability that was inside of you starts to dim.
unaanza kufifia. Na danger mkubwa katika maisha wa Kristo
And the great danger in the life of Christians
sio tu kuwa muasi mbele ya Bwana,
is not just being betraying God,
lakini danger mkubwa sana katika maisha ya Ukristo
but a danger in the Christian life
ni wakati kanisa linaenda liko naenda mbali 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 na neno la Bwana.
is when the church of God continues to gradually go further and further from the Word of God.
Na hayo inaonekana kuwa danger mkubwa sana.
And this is a huge danger.
Katika siku ya leo, kama tulivyosoma neno la Bwana katika Matendo ya Mitume,
Today, as we read the Bible in the book of Acts,
tutaenda kuona ya kama kanisa la kale
we see that the old church, or the church of the apostles,
ama kanisa la mitume lilienda kubaki katika nguvu ya kiroho,
was working in the Spirit
sababu hawa watu walienda kudumu katika neno la Bwana,
because they were devoted to the Word of God
ama walidumu katika mafundisho.
and they were devoted to the teachings.
Na kisha katika usomi mwingine
In another reading,
tutaenda kusikia kama Yesu Kristo yuko na wafundisha mitume ya kama
we find Jesus teaching his disciples.
mtume wa Yesu Kristo wa kweli
A true disciple of Jesus Christ
ni yule anayedumu katika neno lake.
is one who is devoted to the Word.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaenda kujifunza juu ya kujitenga mbali na neno la Bwana.
Therefore, today, we'll learn about separating yourself from far from the Word of God.
Kujitenga mbali na neno la Bwana.
Separating yourself from the Word of God.
Yaani kujitenga manake ni kuachanisha
To separate yourself, it means to separate or divide
ama kuwa mbali.
or to be far.
Ni kusema ikiwa kitu kilikuwa karibu na kitu kingine,
If something was near another thing,
kinapoenda mbali kidogo
when it starts to go far from that thing, there is a separation.
kunakuwa kujitenga. Kama vile watu katika nyumba, huyo anasirika, huyo anakasirika,
Just as people in a household can be angry
na maamuzi ya mwisho ni kusema kumbe tuachane.
and they decide to separate.
Kunaonekana kutengana, kunaonekana kuwa mbali,
So there is a division that happens. There is a being apart.
na kama watu wakiwa mbali hakuna tena uhusiano,
And when people are apart, there is no longer relationship.
hakuna tena umoja.
There is no longer unity.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Ndivyo hivyo na kanisa la Kristo.
And that's how the Church of Christ,
Wakati kanisa la Kristo linaenda kujitenga na neno la Mungu, manake ni kusema kanisa linampoteza Mungu.
when the Church of Christ separates itself from the Word, the church loses God.
Hakuna uhusiano kanisa na ule mtu,
There is no relationship.
na Mungu anakuwa mbali eko na kuangalia.
And God becomes far just looking at us.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Na ndio kwa maana siku ya leo tuko najifunza juu ya kujitenga mbali na neno la Bwana.
And that is why today we want to talk about separating yourself from the Word of God.
Haleluya.
Amen.
Na tuko na vitu tatu amba katika hii vitabu mbili ambayo tunaenda kuvisoma,
And we'll touch on three things based on what we just read that will help us
ambayo itaenda kutusaidia tupate kuelewa message ambayo Mungu atatuleta kwa siku ya leo.
further understand the message that God will bring us today.
Kitu cha kwanza ni kanisa lililokuwa na afya nzuri.
The first thing is the church that was in good health.
Na kitu cha pili tutaenda kuona ni mtume wa kweli.
Secondly, is a true disciple.
Na kitu cha tatu ni nini inayopatikana wakati kanisa linapolitenga mbali na neno la Bwana.
Thirdly, is what happens when the church detaches from the Word of God.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda kwanza na kipande cha kwanza
So we'll begin with the first point
kinachoonesha juu ya afya ya kanisa.
that speaks about a healthy church.
Haleluya.
Amen.
Kumbe na kanisa nalo pia lina afya.
So a church also has health.
Ni kusema kanisa nalo pia linaweza kugonjwa,
A church can be sick.
na kanisa linaweza kwenda vibaya.
And a church can go action.
Na tunapoongea juu ya kanisa, sio building tunayopatikana mahali hapa, manake ni wewe na mimi.
And when we speak about a church, it's not the building we find ourselves in, but it's rather you and I.
Kuna ugonjwa ambao unaweza kuja kwetu unasababisha maisha yetu ya Ukristo inaonekana hatuna na afya nzuri.
There is a sickness that can come to us that will be the cause of our Christian lives for us to seem as if we're not in good health.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Ni kusema iko kama vile mtu anavyoenda kwenye daktari,
As to say, as one who goes to a doctor
anaenda kuambiliwa sema feri mwili wake inaanza kupunguka.
and they're told, brother, something is missing in your body
Maana mtu apendage kula majani, anakulaka paka nyama.
because you don't want to eat enough vegetables, only wants to eat meat.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni kusema kuna vitu vinaanza kukosekana katikati ya mwili ya Mkristo
And then there's starting to be things that start to be lacking in the life of a Christian
ama katika maisha ya Ukristo ambayo inafanya afya ya kanisa
that causes the health of the church
kutokuwa na afya nzuri.
to be unhealthy.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kumbe tutaenda kufuatana na mafundisho ambayo tunaenda kuona katika vitabu hivi viwili.
So we'll continue with the teachings found in this book.
Maana tunajua Matendo ya Mitume, mwandishi ni Luka ambaye tunaelewa vizuri, ambaye alikuwa ni kompanyo mkubwa sana wa Paulo.
For we know the book of Acts. The writer is Luke, whom we understand, who was a great companion of Paul,
Ijapokuwa kuna wengine wanakuwa na shaka labda sio yeye aliandika hiyo,
although many doubt that he wrote this,
maana alikuwa bado hajakuwa muda mwingi sana na Paulo.
for he hadn't spent that much time with Paul.
Lakini katika usemi wote unaanza kueleweka ya kama ni yeye Luka ambaye aliandika.
But in all his writings, it leads to him being the writer.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na tukiona kitabu cha Yohana, tunakumbuka ya kama Yohana ni mtume wa Yesu Kristo ambaye alitusaidia kuandika kitabu cha Injili.
And when we look at the book of John, we know that John is a disciple of Jesus who helped us to write the gospel.
Na zaidi ya yote katika kitabu hiki ndimo ambamo Yesu Kristo eko anajitambulisha vizuri sana.
And in this book, this is where Jesus Christ is establishing himself.
Ndimo ambapo tunaenda kumjua Yesu Kristo kuwa Mungu.
This is where we know Jesus Christ is God.
Na kama ukipenda kujua sehemu ambapo Mungu Yesu Kristo alibishana sana na Wayahudi,
And when you want to know where Jesus was speaking to the Jews about this,
kwenye alifanya nguvu sana kutambulisha ili watu wapate kumwamini,
where he was revealing his identity so people could believe, it is in the book of John.
ni katika kitabu cha Yohana wa Injili. Bwana tusaidie sana. Kumbe katika vitabu hivi ndiyo tutaenda kutembelea.
Amen. So these books are what we'll go with.
Katika afya ya kanisa, kitu cha kwanza, kitu cha maana sana katika kanisa tutaenda kusimamia ni kusema kanisa lililokuwa na afya nzuri
In the health of the church, the important thing that we'll stand on is to say that a healthy church
linadumu katika neno la Mungu.
is devoted to the word.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kanisa linalokuwa na afya nzuri ni kanisa linalodumu katika neno la Bwana.
A healthy church is a church that is devoted to the word.
Kama vile tunavyosoma katika Matendo ya Mitume,
As we read in the Gospel of in Acts, after the coming of the Holy Spirit,
kisha Roho Mtakatifu kuja, mitume wakapokea Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali,
they received the Holy Spirit and they began to speak in other tongues.
na kisha Petro kusimama kuleta speech mrefu sana.
And when Peter spoke and gave a speech,
Wakati Paulo alikuwa na Petro alikuwa anaongea, watu wakachomwa kwenye mioyo yao,
as Peter was speaking, people felt something in their heart.
wakaanza kuuliza Petro, basi tufanye nini?
And they asked Peter, what shall we do?
Akawaambia, tubuni dhambi zenu mupate kumwamini Yesu Kristo na mupate kubatizwa.
And Peter said, repent of your sins and believe in Jesus and be baptized.
Na hawa watu wa Yahudi walikuwa wanamsikiliza Yesu Kristo, wakaenda kukubali Yesu Kristo, wakabatizwa na wakawa wafasi wa Yesu Kristo.
And the Jews, they listened to Jesus Christ and they accepted Jesus. They were baptized and became followers of Jesus.
Wakati walikaa wakawa wafasi wa Yesu Kristo, kama vile tunakuwa sisi kwa siku ya leo, sisi wote ni wafasi wa Yesu Kristo.
They became followers of Jesus. As we are here today as believers, we are all followers of Jesus.
Hawa watu walitafuta kitu cha maana sana, kilibidi kuwatia na kuwafanya wapate kukaa ndani ya Yesu Kristo vizuri.
These people were looking for something important, for them to be in Jesus Christ well.
Hawa watu wakadumu katika mafundisho, wakajitoa sana katika mafundisho ya mitume,
They were devoted to the teaching. They gave themselves unto the teachings of the disciples because they knew
maana walijua ya kama neno ndilo ambalo linaloleta uzima,
that the Word of God is what brings life.
neno ndilo ambalo linalosaidia watu kupata nguvu.
The Word is what helps people have strength.
Na ndio kwa maana wakakubali kudumu katika neno.
And that is why they accepted to be devoted to the Word.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ni kusema kanisa linalodumu katika mafundisho,
It's to say a church that is devoted to teaching, to the Word of God,
katika neno la Mungu, ni kanisa linalokuwa na afya nzuri.
is a church that is in good health.
Kila Mkristo anayedumu katika neno la Bwana
Every believer that is devoted to the Word
ni mtu ambaye ana afya nzuri.
is a believer that is in good health.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Maana neno la Mungu ndilo ambalo limetufanya sisi kuwa Wakristo.
For the Word of God is what enables us to be Christians.
Tunapotembea mbali na neno la Mungu,
When we go far from the Word of God,
afya yetu inaanza kuharibika.
our health starts to be destroyed.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Na kwa kujitoa kupitia kwa neno la Mungu,
And to devoting ourselves to the Word,
kunaomba kujitoa kwa kweli kweli,
you must truly devote yourself, not just for certain periods,
sio tu kwa wakati kidogo tu, lakini kujitoa kwa kweli kweli, ukiendelea ukidumu katika kusoma neno la Bwana.
but devote yourself truly, continuing to be diligent in the reading of Scripture.
Tunaenda kusikia kanisa ambalo lililotutangulia,
We see that the church of the past,
hawa watu hawakutrete neno la Bwana
they didn't treat the Word of God
kama ni kitu wanaweza kufanya, na kwa wakati mwingine wanasema hatutuwezi tena kuanza.
as something that they can maybe do and also not do it. They didn't treat it as an option,
Ni kusema ni watu ambao walidumu katika neno hilo, wakalitia kuwa chakula yao ya kila siku.
but they were devoted to the Word and they made it their daily food.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni kusema neno la Bwana ikawa ni fondation ya maabudu yao, ikawa ni fondation ya kukusanyika kwao, ikakuwa chemchemu ya kuanzia hapo maombi yao,
It's to say the Word of God, if it is the foundation of your worship, if it is the foundation of your gathering, it became the flow of their beginning of their prayer life.
na ikakuwa source ya kukomala kwa maisha yao ya kiroho.
And it was the source of their spiritual growth.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Maana jua ya kama wakati neno la Bwana linapohubiriwa, zaidi kwa nyakati kama hizi, kuna watu wanasikiliza neno la Bwana kwa makini sana, na wengine wanalala hata wakati wa kuhubiri neno la Bwana.
For I know that when the word of God is preached, especially a time like this, there are many who listen attentively and others who even take this moment to sleep.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Na hiyo yote ni alama iko inaonyesha ya kama kanisa liko katika hatari kubwa sana.
And all this reveals that the church is in a certain danger.
Maana tukiangalia ndani ya kanisa, wakati neno linapohubiriwa, tunaweza kusema kama kuko percentage ya 30% ya wale ambao wako nasikiliza vizuri neno la Bwana, na hii 70 inabakia ni wale ambao wako mu distraction ya vitu vingine.
Because when we look at the church, when the word is preached, there is a 30% of people, of those who are actually listening to the word. And the other 60% is those who are distracted with other things.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Na hapo ndiyo alama iko inaonyesha ya kama kanisa linaanza kupoteza afya
And this is a sign that shows that the church starts to lose its health, the health of its life.
ya maisha yayo. Maana watu hawana naamu tena ya neno la Bwana.
For people no longer desire the word of God.
Watu hawadumu tena katika neno la Bwana.
They're no longer devoted to the word.
Nakumbuka siku za kale ama masiku ya nyuma, wakati neno linapohubiriwa, watu walikuwa beko naandika, beko na prendre notes.
I remember back in the days, when the word of God was preached, people were writing notes.
Na kila mtu alikuwa anapenda kujiuliza ni nini ambayo Mungu anapenda kuzungumza nami kupitia neno la siku ya leo.
And everybody would ask themselves, what is it that God wants to communicate to me through the word of today?
Lakini kwa wakati wa leo, maana distraction ya ulimwengu, progrès ya dunia inafanya kanisa linapoteza afya, maana wanajitenga mbali na neno la kweli.
However, this time, for the distraction of the world, the progression of the world has caused the church to lose its health, for they have detached from the word.
Watu saidie sana.
Amen.
Maana kuna wengi wanasema ya kama mimi nasomaka neno kwenye simu.
There are many who say, I read the word on my phone.
Watu saidie sana. Na hiyo ni alama iko naonesha ya kama ni nyakati za mwisho.
Amen. And that is a sign that shows that it's the last days.
Maana Yesu Kristo alisema ya kama hata neno langu litahubiriwa mahali pote.
For Jesus said, my word will be preached everywhere.
Maana ni kusema kutakuwa access ya neno la Mungu kwa kila njia yote.
That's to say there will be an access of the word in every way.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Lakini abarikiwe yule ambaye atakutaniwa na imani ndani yake.
But blessed be the one who will be found with faith inside of him.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na ndio kwa maana kanisa la kale lilidumu katika mafundisho.
And that's why the old church, they were devoted in teaching because they knew that without the word, we will perish.
Maana walijua ya kama bila neno la Mungu tunapotea. Maana heri mwisho kuliko mwanzo wa maisha ya Ukristo.
For blessed is the end than the beginning of a life of a believer.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Inayotupeleka katika mwisho ni wakati tunapokaa kwenye source ya uzima.
What leads us to the end is the time we stay close to the source of life.
Na source ya uzima ni neno la Mungu, na huyo neno ni Yesu Kristo, yule alikuwako hapo mwanzo, ambaye yuko leo na atakuweko milele yote.
And the source of life is the Word of God. And the Word is Jesus Christ, the one who was in the beginning and who is today and who is to come and forevermore.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana ni kusema ya kama unapopenda kujitia kwa Mkristo wa kweli,
It is to say that when you want to be a true believer, be devoted to the Word.
dumu katika neno lake. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kanisa linakuwa dhaifu
The church becomes weak
wakati watu wanatia neno la Bwana inakuwa sehemu ya pili,
when people make the Word of God a second option.
kisha phone, kisha TV, kisha vitu vingine, kisha kazi.
After the phone, after TV, after work, after everything.
Tunatia vitu, tunajua kutumika, kufanya, kutafuta maisha sio vibaya, lakini Mungu anapasha kuwa wa kwanza.
Truly finding a job and having life is not a bad thing. But God must be first.
Maana kuna watu wanaendaka hata kazini eko na maombi ndani yake.
But there are people who even go to work and they're praying inside of them.
Wale watu hawashindwake, hawaumiake hata kama kazi inaisha.
Those people don't fail. They don't get hurt when the job ends.
Anajua sema kuna mtu labda ananichukia, anasimamisha kazi yangu.
They know maybe someone hates me and has caused this to happen.
Anajua sema Bwana Yesu Kristo alisimamaka kila wakati wote wa mwisho, atanipatia tena kazi nyingine.
But they know that Jesus Christ, he stood at the last end, and he will also give me another job.
Na eko na furaha ndani ya maisha yake.
And they have joy inside of them.
Na hiyo furaha itokane bule ni katika utele wa moyo wako na jana neno lake.
And that joy does not come in vain, but it comes from the fullness of being filled with the Word of God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati kanisa linapojitenga mbali na neno la Bwana,
When the church detaches from the Word, we die.
tunakufa. Maana kwa hiyo nyakati progress ya maisha inaonyesha kama vile Yesu Kristo hana tena wa maana mu maisha yetu.
For in this season, the progression of life shows that Jesus Christ is no longer meaningful in our lives.
Watu wako busy ya kutafuta vitu vizuri, tujipambe vizuri, tukule vizuri, tununue manyumba mazuri, tufanye vitu vyote vizuri, tufanye kila aina yote ya vitu tunavyotaka katika ulimwengu, lakini tunaanza kujitenga na source ya uzima.
People are busy finding other things, decorating themselves, eating well, buying good houses, doing good things, doing all kinds of things that we can do on earth. But we have detached from the source of life.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Na ndio kwa maana Mkristo anasema tembea na Yesu Kristo.
That's why believer says, walk with Jesus.
Tembea na Yesu Kristo kila wakati wote.
Walk with Jesus everywhere you go.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana yake ni kusema kujitenga na neno la Bwana
Detaching from the word
kunapoteza afya ya kanisa.
causes you to lose health.
Hallelujah.
Amen.
Wapendwa, eske tunajitoa kwenye neno la Bwana
Beloved, have we devoted ourselves to the word
kila siku zote,
every day?
ama ni siku tu ya Mungu Sunday tunakuja kanisani?
Or is it just on Sunday when we come to church?
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise God.
Tutapita katika kipande cha pili
We'll continue to our second point
juu ya mitume wa kweli.
about true disciple.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Masipende kuponda muda wenu, napenda mnielewe juu mafundisho yasiwapotee.
I want you to understand me.
Amen, amen.
Amen.
Tutaongea juu ya mtume wa kweli.
We'll speak about true disciple.
Mitume wa kweli ni wale ambao wanadumu, wanaendelea katika neno.
True disciples are those who are devoted to the word.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Mitume wa kweli ni wale ambao
True disciples
wanadumu katika nini? Katika neno.
are those who remain and abide in the word.
Maana wakati Yesu Kristo alikuwa na kokotana Wayahudi,
For when Jesus Christ was speaking to the Jews,
wale walikuwa na shaka juu yake, hawakuwa napenda kumwamini, lakini wale walikubali kumpatia maisha wakamwamini.
those who were doubting him, and they did not want to believe, but those who gave him their lives and believed,
Yesu akaanza kuwaambia ya kama ikiwa nyinyi mkidumu katika neno langu,
Jesus began to tell them. He said, if you devote yourself to the word,
kweli kweli nyinyi mnakuwa mitume wangu wa kweli.
truly you become my true disciples.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ikiwa kama nyinyi mtaenda kudumu katika neno langu, kweli kweli mtakuwa mitume wangu.
If you will abide in the word of God, my word, truly you will be my disciples.
Na akaongeza ya kama mtajua ukweli na ukweli utawatia huru.
And he added, you will know the truth, and the truth will set you free.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana Yesu Kristo ni kweli aliyekuwa neno, ikiwa anakaa ndani yetu, tunaenda kuelewa ukweli wa maisha unaopatikana ndani yake Yesu Kristo.
For Jesus Christ is the truth. He is the word. And when he remains in us, we understand the truth of life that is found in Jesus Christ.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Hallelujah.
Amen.
Maana ukisikia sema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi walioamini, ninyi mkikaa katika neno langu
You hear Jesus told the disciples who believed, if you hold to my teaching,
mmekuwa mitume wangu wa kweli.
you are really my disciples.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mitume wa Yesu Kristo anapatikana katika kanisa la kuomba.
True disciples found in the church of Kuomba.
Maana kila kanisa yote ni mitume wa Yesu Kristo.
For every church, disciples of God.
Lakini tuna mitume ambao ndani ya kanisa la kuomba.
But we have disciples here in the church of Kuomba.
Yesu Kristo anasema hivi, ikiwa tukidumu ndani yake na neno lake ndani yetu,
Jesus Christ says this, if you hold to my teaching and his word of God abides in us,
kweli kweli sisi tuko mitume wake.
truly we are really his disciples.
Maana yake ni kusema ikiwa tukiachana na Yesu Kristo, tunaachana kudumu katika neno lake,
It is to say that if we leave Jesus and we stop holding on to the word,
hatuna tena mitume wa kweli.
we're no longer true disciples.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Hatuna tena mitume wa kweli.
We're no longer true disciples.
Kuna alama mbalimbali ambazo unapasha kujiuliza katika maisha yako Kristo.
There are certain signs that you must ask yourself in your life as a believer.
Ni nini iko na kufanya wewe kuwa Mkristo wa kweli?
What is it that makes me a true disciple?
Kila mtu ajiulize kwanza, ni nini ambayo imenifanya mimi kuwa mtumishi wa kweli wa Yesu Kristo?
Everyone must ask themselves, what is it that makes me a true servant of God?
Ni kipi kinachonifanya mimi kuwa mtume wa Yesu Kristo?
What is it that establishes me as a disciple of God?
Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Ni nini ambayo Inakufanya wewe uonekane mbele ya Yesu Kristo, sio mbele ya sisi kanisa.
What is it That causes you to appear before Jesus.
Mbele ya Yesu Kristo kama wewe ni mtume wa Yesu Kristo.
Before Jesus as a disciple of Christ.
Watu saidie sana.
Amen.
Na ndipo Yesu Kristo akawaambia ya kama ikiwa nyinyi wote mnapenda kuja kanisani, mnapenda kuwa mitume wa Yesu Kristo, kitu cha maana na tuomba asema tudumu katika neno lake, tudumu katika mafundisho yake, ili tupate kuelewa mapenzi yake.
And that's when Jesus said, if you all love coming to church, you want to be disciples of Jesus, the important things he asks of us is to hold on to his teaching, to hold on to the teaching that we can understand the will of God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hatutajua ukweli bila neno la Bwana.
We won't know the truth without knowing the word.
Maana neno la Bwana ndilo ambalo liko linatusaidia sisi tujue ukweli, na ukweli ukatutia sisi kuwa huru.
But the word of God is what helps us to know the truth, and the truth to make us free.
Haleluya.
Amen.
Ni wangapi wako na tabia ya kusoma neno la Bwana?
How many have the habit of reading the word?
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Maana ukisoma Yohana 15,
When you read John 15,
Kristo akasema ya kama ikiwa mkikaa ndani yangu na neno langu ndani yenu, mtaomba kila kitu mnachokitaka
Jesus said, if you remain in me and my word in you, you will ask for whatever it is that you need, and I will give to you.
na mimi nitawapa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kila kitu chochote ambacho unachokitaka, ikiwa neno la Mungu limo ndani yako, Kristo eko ndani yako, kila kitu chochote unachokiomba
Whatever it is that you so desire, if the word of God abides in you and Christ is in you, whatever it is that you ask of me, the Lord will provide.
Mungu atakupa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Katika hii Yohana 8:31, Yesu Kristo hakuwa anasema tu asema musikie neno.
In John, Jesus wasn't just saying to hear the word.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yesu Kristo hakuwa anamaanisha asema kanisa la Kristo njooni kwa Sunday musikie neno,
He wasn't just saying, come to Sunday school and listen.
ama mkuje kila siku yote mjue neno,
Or come every Sunday and know the word.
ama anakuja sema akituambia sema kila Mkristo awe na Biblia.
Or say every believer must have a Bible.
Sio kile ambacho Yesu Kristo anatuomba.
That's not what Jesus was saying.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Lakini Kristo anasema ya kama ikiwa mkiendelea mkidumu katika neno hili, ni kusema kama unajua inakuomba kudumu katika ile neno.
But Jesus was saying that if you hold on, if you are devoted to my teaching, my word, if you know, you must be devoted to that word.
Kama unasikia neno la kweli, udumu katika kuendelea kusikia na kuelewa mapenzi ya Mungu wetu.
If you hear the true word, you must continue to be devoted to listening and understanding the will of God.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Ndicho ambacho Kristo yuko anatuomba.
This is what Jesus asks of us.
Maana Mkristo
For a believer
anajulikana wakati eko na alama ya kudumu katika neno la Bwana.
is known when they have a habit of being devoted to the word.
Na alama hiyo ndio kunatutambulisha na tuko wana wa Mungu.
And this habit, this sign, is what establishes us as children of God.
Maana bila neno la Mungu kila jaribu lote linalokufikia unaanguka.
For without the word of God, every trial that comes to you, you will fall.
Kwa nini tuko na matatizo mengi ndani ya kanisa?
Why do we have many problems in the church?
Kwa nini mafundisho ambayo tustahili sisi wa kanisa waamini kuhubiriana, lakini tuko naendelea kuhubiriana ile mahubiri?
Why do we continue to preach the same teachings?
Ni mahubiri inabidi tuambie watu wako nje,
We must preach this to people who are outside.
lakini ndio mafundisho ambayo tuko nafundishana sisi walishaamini zamani.
But that's the teaching we're teaching to those who believe.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sababu kanimana katika Ukristo wetu
Why? Because in our being a believers, we don't have perseverance in the Word of God.
hatuna na perseverance mu neno la Bwana. Hatudumu katika neno la Bwana.
We're not persevering in the Word.
Na ndio kama tunaingia baada tena tunatoka.
And that is why we enter and then we leave.
Tunaingia kwa miezi tatu, miezi tatu nyingine tena tunabadilika.
We enter for 3 months and we change in the next 3 months.
Sababu kani ya kubadilika?
Why do we change?
Maana kanisa lana na afya nzuri, na ndio kwa maana kuna kutoka na kurudi mara tena.
For the word is not, the church is not in good health. And that is why there is exiting and returning again.
Lakini wale wanaodumu katika neno la kweli wanasonga mbele, hata kama majaribu inapokuja, maana neno la Mungu linajaa kwa utele ndani yako, unadumu.
But those who are steadfast in the word, they continue forward. Even when trial comes, for the word of God is full inside of them, And it is steadfast.
Unaendelea.
They continue.
Maana hata shetani anakuwa anakimbia wale wanaojua neno la Bwana.
For even the devil, he flees from those who know the word.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana wakati shetani anapokuja analeta ni hasira.
For when the devil comes, he brings anger.
Analeta sema fanya kibaya.
He says, do something bad.
Anasema sema umuumize.
He said, hurt this person.
Anakuonea.
They did something bad to you.
Amusikilizanake naye.
You no longer speak to them.
Kwanza mkutoka kwenye kabila moja, amkutoka nchi moja, atuseme lugha moja.
And first, you're not from the same tribe. You're not from the same country. You don't speak the same language.
Umoja wako na yeye ni nini?
Your unity is not there.
Bwana tusaidie sana. Sasa mtu hasira anaanza kumpanda.
Amen. So anger starts to flare up in you.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sema wewe unatokea kwanza wapi? Unajua unakuwa inatokea mimi?
You know where I come from, you say.
Unatokea nchi ya Yesu Kristo.
You come from the nation of Christ.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana hakuna nchi inayokuwa tofauti na nchi nyingine.
For there's no nation that's different from another.
Wakati tulikuwa Afrika, tulikuwa naona maimaji ya Amerika.
When we were in Africa, we saw the images of America in books, and they showed it very good.
Mu vitabu balisha fyatula mzuri sana. Unaenda kuangalia movie kama ni ya Barambo yuko unapigana masasi.
You went to see a good movie, people fighting, and you see how the many nations were beautiful.
Unaangalia jinsi miti inapambwa vizuri. Ukafikiria sema abapandake lenga lenga mu Marekani.
And you thought maybe they didn't have gardens in America, but they have gardens in America.
Kumbe lenga lenga ambayo inapandiwa huko na njoo inapandiwa hata Marekani.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hakuna kitu kiko tofauti.
There is nothing that is so different here on earth.
Kitu cha maana katika maisha ni kuwa na Yesu Kristo.
But the important thing is to have Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Baki ndani ya Yesu Kristo.
Be steadfast in Jesus.
Baki katika neno la Bwana.
Remain in the Word.
Baki katika neno la Bwana.
Remain in the Word.
Hata kama majaribu inapokuja,
Even when trouble comes,
simama kimya.
stay silent.
Maana neno la Bwana kama inajaa ndani yako, hata jaribu inafika, Mungu Roho Mtakatifu atakuforce mkomanda mkubwa sana ya kuwa kimya, usiseme kitu.
For when the Word of God is full inside of you, even when trouble comes, the Holy Ghost will force you with a strong drive to be silent, to not say a word.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana shetani yeye anazunguka kila wakati wote, anasimama pembeni.
For the enemy, he's near every time.
Huyu mtu anakuonea,
This person wronged you.
huyu mtu anafanya kila wakati wote, akwaheshimi yake, anakuwa anajivuna.
This person does this every time. They don't respect you. They boast.
Hata ndani ya kanisa anaonekana yeye ndio wa mafaa zaidi.
Even in the church, they're prideful.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kanisa la Kristo ni sehemu ya wana Mungu wanakusanyika juu ya kudevote themselves, juu ya kujitoa kwa kuweza kusikiliza maandiko ya Yesu Kristo, kwa kuweza kusaidiana tupate kukomana kiroho.
The church of God is a place of gathering where people devote themselves, where people give themselves to the teachings of Jesus Christ, to helping each other grow spiritually.
Maana kinachotuunganisha hapa sisi wote, maana tuko muavio ambayo itaruka, ni mwile avio ndio tuko napenda sisi wote turuke pamoja.
For what unites us all here, because we are in a plane that flies. And in that plane, we all want to fly together.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tuko muhighway moja
We are in the same highway
ambayo Yesu Kristo aliifanya, na ndio sababu sisi wote tunaitwa Wakristo.
that Jesus Christ prepared for us. And that is why we all are called Christians.
Tuko muhighway ya Yesu Kristo ambayo tukiingiamo hatutapotea kamwe.
We're in the highway of Jesus. That to enter it, we will not be lost.
Hata kama mtakuwa vilima mabonde, lakini hiyo ni njia ya kweli.
Even though there will be trials and tribulation, but it is the true way.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kinachokuwa kikubwa ambacho Kristo anatuomba
And the big thing required of us is for the church to remain in the Word.
ni kanisa kudumu katika neno lake. Bwana tubariki sana.
Amen.
Kusikia neno la Mungu ndani ya kanisa
To hear the Word of God in the church
ni swali na kuwaka nayo kila wakati napoingia ndani ya kanisa hili.
is something I ask myself every time I enter the church.
Kama kila mtumishi wote akihubiri neno la Bwana,
If every believer preached the Word of God, the question always comes,
swali yangu ya kwanza nakuwaka, eske ni wangapi wanasikia neno la Mungu?
how many are actually listening?
Juu swali yangu nakuwa na kila wakati wote.
That's always my question.
Eske mwawa wote tunatoka kwa siku ya leo, wangapi wanasikia neno la Mungu?
Amongst everybody here, how many actually listened to the Word of God?
Maana kila mtu yuko mu distraction yake.
For everyone is in their own distraction.
Hata hapa kuna wengine huko nafikiri kwenda kutoka nje.
Even here, others are thinking about leaving.
Hata muda ungaliki tu.
Even though we still have time.
Unafika paka hapa sasa,
You just came, you just arrived.
unaanza kutaka kuenda.
Already you want to go.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Tembea na Yesu Kristo na neno la Mungu ndani yako kwa utele.
Walk with Jesus. And may the word of God be full in you.
Hallelujah.
Ikiwa tukiwa na neno la Mungu ndani ya kanisa la kuomba,
If we have the word of God in the church of Kuomba,
wakati watu weko na ubiri neno la Mungu, uko nalifuata, uko nauliza Mungu ni nini ambayo uko nazungumza nami.
when we preach the word of God, you follow it and say, God, what are you saying to me?
Ni kweli hapa tutafika hapa, tutaweza kushinda hata kuhubiri neno la Mungu.
Truly, we'll come here and we'll fail to preach the word of God.
Ni kwa wimbo tu moja tunaanza kuimba, utukufu wa Mungu unajaa mahali hapa.
But by one song that we'll sing, the glory of God will fill this place.
Watu wanasikia furaha, maana watu wote wanajaa ukweli humo ndani yao, na huo ukweli ndio uko na shusha utukufu wa Mungu.
People will receive joy. For people are full of the truth of God that is inside of them. And that truth is what brings the glory of God.
Watu saidie sana.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa nini hata Wakristo wengi wanakimbia kanisa?
Why do many believers flee from church?
Acha niwaambie kitu kikubwa sana.
Let me tell you something.
Kanisa la Kristo
The Church of God
liko katika mporomoko,
is at a turning point.
iko na teremuka.
It is sliding.
Maana miaka hii tunafika amo,
For the years that have come,
kwa sisi walibahatika kupita miaka ya nyuma,
for those who passed through the old years,
tuko na maswali ambayo tunajiuliza ambayo hatuna nayo jibu.
there are questions we ask ourselves that we don't have an answer for yet.
Maana kuna shift mkubwa sana,
For there is a big shift.
kuko kupanda hatua mkubwa sana ambayo inaonekana katika ulimwengu,
There is an elevation that is perceived in this world.
mpaka unajiuliza
Even to the point you ask yourself,
kwa nini Kristo anaruhusu vitu hivi vipatikane?
how come the Lord allows this to happen?
Watu saidie sana.
Amen.
Distraction inakuwa mingi sana wapendwa.
Distraction has become so much.
Kuna watu hawapendi hata mashauri kwa hii wakati.
People don't want to be advised at this time.
Sababu gani?
Why?
Juu ya utele wa information.
Because we have so much information.
Amen, amen.
Amen.
Juu ya utele wa information unachanganya hata kanisa la Kristo, inaanza kuacha misingi ya kweli ya Yesu Kristo.
Because of the vastness of information. You confuse the church of God. It leaves the true roots of Jesus.
Juu ya utele wa information,
Because of the vastness of information.
huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, pengine na mapagano,
This one says this. Another says this. Perhaps even unbelievers
pengine abajue Yesu Kristo.
who don't know Jesus,
Sababu yake ya kusimama kwenye YouTube na ku Facebook ni apate kuwa maview.
but they go on YouTube and Facebook so that they can receive views.
Na hiyo maview, maneno yuko nasema inavunja na manyumba ya watu ambao walimpokea Yesu Kristo, walimjua Yesu Kristo kwa ukweli.
And those views, the words they're speaking, they're breaking the houses of people who received Jesus, who knew Jesus truthfully.
Maisha ya wengi inaharibika juu ya information ya mtu ambaye asiyekuwa wa kweli, anafanya maisha yako ya Kristo inakufa.
Many people's houses are destroyed because of information from people who are not truth. And they cause death in your life.
Nyumba yako inaanza kufa juu ya information ya ulimwengu.
Your family dies because of the information of this world.
Wengine wanakubali kudecide kufanya vitu vingine juu ya utele wa maendeleo ya dunia, maana watu wanapenda kujieneza.
And others accept to do things because of the vastness of the progression of this earth. For people want to add on to themselves.
Wakati baraka za Bwana ziko nakuja,
When the blessings of God comes, we must be careful.
tunapasha kuwa hange ya kubwa sana. Ujiulize, niko pamoja na Yesu Kristo ama naanza kwenda mbali na Yesu Kristo?
Ask yourself, am I in alignment with Jesus? Or have I started to drift?
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana furaha ya ulimwengu hii yote iko na mwisho, iko na mpaka.
For the joy of this world has its end. Has its end.
Hata kama mimi nanunua vitu vikubwa, watu wananijua katika ulimwengu, najua kama maisha yangu itakuwa na mpaka.
Even if I buy many things and people know me on this earth, I know that my life has its end.
Kinachokuwa ambacho hakina na mpaka ni mpaka Yesu Kristo peke yake, ambaye kuwa ni neno ambalo lilikuweko tangu kale na neno litabaki milele yote.
But what has no end is Jesus Christ alone, who is the Word that was in the beginning and the Word that will remain forever.
Watu saidie sana, watu saidie sana.
Amen. God help us.
Maana katika Waebrania 13 imetuambia kama Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo, hata milele yote.
For in Hebrews, it tells us Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Ni kusema habadilikake na neno lake halibadilikake.
It means he does not change, and his word does not change.
Lile neno ulilosikia na wazee wa zamani ni lile neno ambalo lingali mpaka na siku ya leo.
The same word that you heard from the elders of yesterday, there is the same word that is still operating today.
Kanisa la Kristo, ni wapi ambako tuko naenda?
The Church of God. Where are we going?
Ni wapi ambako tuko nakimbilia?
Where are we running to?
Watu wanafanya kazi ya Mungu kwa mwili,
People do the work of God in the flesh,
wengine wanachukia hata watu wengine ndani ya kanisa, wengine wasemezana hata katika makundi wako wanatumika pamoja.
and others hate each other in the church. Others don't even communicate in the teams that they speak in, they work in.
Tutaenda kuonekana kuwa mitume wa Yesu Kristo wa kweli namna gani ikiwa kama umoja katikati yetu haupo?
How will we be seen as disciples of Jesus if we don't have unity inside of us?
Hatuna wana wa Mungu katika kundi.
If we're not children of God?
Unapewa kuongoza ama unaongozwa, unaleta fujo kila sehemu yote.
In the team that you're told to lead or you're led in, you bring confusion every time.
Bwana tuhurumie sana.
God help us.
Bwana turumie sana.
May God forgive us.
Kundi la Yesu Kristo ni la watu ambao wako na hamu ya kusoma neno la Bwana.
The teams of Jesus Christ. It is with people who have the desire to read the Word of God.
Mama, nifundishe kwanza sehemu fulani nipate kuelewa hii sehemu hii, maana sisikie vizuri.
Teach me this place, you say, so that I can understand this part, because I don't quite understand it.
Hiyo ndio shabaha Yesu Kristo alituitia.
That is how God called us to be.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Vijana wanaacha kundi ya vijana,
Young people have left the youth.
maana weko naangalia kabumbu, bengine abangalia hata kabumbu, banakaa tu nyumbani.
Why? Because they're watching soccer. And others aren't even watching soccer. But they just stay home.
Bwana turumie sana.
God have mercy.
Kanisa la Kristo sio fasi ya entertainment.
The church of God is not a place of entertainment.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Napenda munisikie vizuri sana vijana.
I want you to listen attentively.
Kanisa la Kristo sio fasi ya entertainment ambayo tunakupatia unafurahisha watu kisha baadaye unatoka bila kudumu katika neno la Bwana.
The church of God is not a place for entertainment that we come to give you. We come to entertain people, and afterwards you leave without being devoted to the word.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Vijana mudumu katika neno la Bwana.
Young people, be devoted to the word.
Dumuni katika maombi ili utukufu wa Mungu ushuke katika kanisa la kuomba.
Be devoted in prayer. Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Angalia, mioyo inakuwa inapoa sana.
See the hearts that are down.
Tunafanya kazi ya Mungu lakini mioyo yetu inajaa vitu vingine.
We do the work of God, but our hearts are full of many things.
Hata uko naimba moyo uko na uzito sana.
Even when you sing, your heart carries many things.
Maana Biblia yetu amesema katika siku za mwisho, katika Mathayo Yesu Kristo akisema sema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa.
For the Bible says in the last days, the love of many will dim.
Tutakuwa na entertainment.
We will have entertainment.
Mudunia kuna watu ambao anafanya sale na jaa, lakini wote wanaingia mule, banakuja tu ni kucheza, banacheza, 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 bakitoka bana neno la Bwana.
In the world, we have many people who have certain entertainment. But where they enter is just for dancing, just for dancing and dancing. But after they leave, they don't leave with the word.
Bwana turumie sana.
God have mercy.
Bwana turumie sana.
God forgive us.
Ni kusema tu kwa pastori ambao wanafanya njia nyingine tofauti na ya Yesu Kristo, kupeleka watu mbali na mapenzi ya Yesu Kristo.
It's to say we are pastors who are making a way different from the way of Christ, leading people far from the will of God.
Yesu Kristo anapenda decoration ya mioyo yetu.
Jesus wants to decorate our hearts.
Kama mioyo yetu inajaa neno lake, yeye atatawala katikati yetu.
If our heart is full of his word, he will rule us.
Ile utukufu uko natafuta wa dunia, Yesu Kristo atakupatia katika siku moja.
The glory that you are looking for, believer, Jesus Christ will grant it to you one day.
Maana wakati uko na uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yako, utaanza kufanya kazi, vitu vikubwa sana vinafanyika.
For when you carry the power of the Holy Spirit, you will begin to do wonderful things will happen because you are devoted to his word.
Maana anadumu katika neno lake. Tutapona je wakati mafundisho ya udanganyifu inaongezeka, ikiwa watu wanashindwa kudumu katika neno la Bwana?
How will you be healed if deceitful teachings are full? If people fail to be devoted to the word?
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Kuna mwingine alikuja kanisani sababu alikuja
Another just came to church because they didn't have work that day.
hakuenda kazini. Na ndio kwa maana anakuja kanisani.
And that's why they came.
Tunakuja kanisani maana tunapenda kujijenga katika maisha yetu ya kiroho.
We come to church because we want to build ourselves spiritually.
Neno la Mungu lipate kujaa ndani yetu kwa utele.
For the word to stay full inside of us.
Maana tunajua Yesu Kristo wakati kuna tutazama tunapokuingia mahali hapa,
For we know Jesus Christ. When he gazes onto us as we approach this place, he knows that my true disciples are in that place.
anajua sema mitume wangu wa kweli weko mahali pale. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the Lord.
Kumbe acha tupatie hasara ambazo zinazopatikana.
Amen. So let's see the dangers
Kwa dakika mbili tu nipate kumaliza.
so that we can conclude.
Hasara zinazopatikana
The dangers found
wakati Mkristo anajitenga na neno la Bwana.
when a believer detaches from the word.
Ni nini inayofanyika wakati unajitenga na neno la Bwana?
What happens when you detach from the word?
Kitu cha kwanza, kanisa linakuwa dhaifu katika kiroho.
First thing, the church becomes weak spiritually.
Bwana tusaidie sana. Kanisa linakuwa vuguvugu,
The church becomes weak.
aliye tena na nguvu.
It doesn't have power.
Hata unaimba unaimba tu ni paka vile, maana ndio kisi unafanyaka.
Even when you sing, you just sing like that because that's how you used to sing.
Hata kwa sisi ambao wanapiga vyombo, sisi na babenwa, labda tunapiga tu vyombo, maana tunapigaka paka vyombo.
And even for us who play, we play out of familiarity because we always do it.
Bwana tusaidie sana. Hallelujah.
Amen.
Lakini mioyo yetu
But our hearts
inaanza kuwa iko na poa pole pole.
starts to slowly perish.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sababu gani?
Why?
Maana tunajitenga na neno la Bwana.
Because we've detached from the word.
Maana tunajua ya kama wakati wa kale hata Daudi akiitwa mfunzi mkubwa sana, ambaye fundi alikuwa akifanya nyimbo,
We know that in the past, When David was singing, it will bring the glory of God.
inashusha uwezo wa Mungu. Alikuwa anamuelewa yeye Mungu kwa kweli.
He understood God.
Kama kuna mtu anamtapa Mungu ni Daudi.
If there is someone who boasts about God, it is David.
Anamtapa katika njia yote.
He boasts of God in every way.
Anajua vitu vyote ambavyo Mungu anafanyaga.
He knows everything that the Lord did.
Ni mtu ambaye anajua kujishusha na kumwacha Mungu anapanda.
He's someone who knows to be humble and exalt God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati kanisa linapojitenga na neno la Bwana, kanisa linaanza kupoa,
When the church detaches from the word, the church starts to dim and perish.
unakuwa mdhaifu katika kiroho.
It becomes weak spiritually.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Tunakuwa vulnerable kwa deception yote ya ulimwengu wote.
We become vulnerable of all the deceptions of the world.
Utasikia na mtu mwenye alikuwa anasikia neno la Mungu la kweli,
Even someone who listens to the word of God truly.
akimwambia maneno ya hivi, hata kama ni hivyo kufanya, unaweza kufanya na Mungu anaelewa.
But when you tell them something, even if it's something to do, you can do and God would understand.
Sema ndio, atukana mimi nasikia kweli juu it doesn't make any sense.
They'll say, truly, amen.
Njoo reason tuko nayo. It doesn't make any sense.
That's truly our excuse, that it doesn't make sense.
Maana mtu hawezi kunifanyisha kitu hivi na mwachia tu paka vile vile.
For someone can't do something to me and I just let it go.
Bwana turumie sana.
God have mercy.
Ni juu deception ya ulimwengu
Because the deception of this world has deceived the church of Christ.
ina decevoir kanisa ya Kristo sana. Wengine wanaenda kuunda makanisa sio sababu ya kupeleka wana wa Mungu katika neno la kweli,
And others make churches not to lead people to the truth,
lakini yuko natafuta tu awe na gari.
because they want to,
Zaidi Mwafrika mwenye ambao watu na tatizo sana kupata gari.
especially in Africa where many don't have car.
Jua aliona pasteri mwingine wananunulia gari,
Because they saw a pastor, they buy a car for them.
na ye anaanza kuharibu hata pesa ya kanisa kununua vitu vingine juu ya kufanya tu kanisa ionekane namna moja, kuatirie watu waanze kuja kwenye kanisa lake.
They start to misuse the money of the church so that the church can look a certain way to attract people.
Bwana aturehemu sana.
God have mercy.
Kanisa la Kristo.
The Church of God.
Nilikuwa nasoma kitabu kimoja ambacho kilinifurahisha sana.
I was reading a book that really brought joy to me.
Yaani kilikuwa nafundisha juu strategy ya kanisa.
It was teaching about church strategies
Yasema kuna makanisa mengine wanafanya kanisa kuwa moja
and say there are many churches that make the church
na kualika watu wengi kuingia ndani ya kanisa hile.
and they invite people to that church.
Wanaonekana kama weko na watu wengi,
And they're perceived as if they have a lot of people when they don't.
kumbe weko na watu kidogo. Sasa sikuelewa sababu kanisa weko na watu kidogo.
And I didn't understand why I said they have small people.
Akasema sema lakini kanisa ambalo linakuwa katika vipande vipande, kanisa pale, kanisa pale, kanisa pale, kanisa pale,
It says, but churches that are divided, church here, church there, church there, they have a huge strategy
inakuwa na strategy mkubwa sana. Maana italisha watu wengi na neno la Bwana kuliko ule ambaye atawajaza wote ndani ya sehemu moja.
because it will feed many people the word instead of the one that will fill all of them in one place.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sasa kanisa la Kristo,
So the Church of God,
tujue kama katika ulimwengu tunaoishi,
let's know in the world we live in,
shetani yuko na strategy sana ambazo yuko natumia juu ya kutosha wana wa Mungu mbali na neno lake.
the devil has many strategies that he utilizes to dissuade people from the word.
Maana anajua kama mkinapokuwa karibu na neno la Bwana,
For he knows what is close to the word will know the truth,
mtajua ukweli na ukweli utautosha katika minyororo yake.
and the truth will bring it from captivity.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa katika Kristo,
So, beloved in Christ,
kitu kitaweza kutusaidia sisi kuendelea katika kazi ya Bwana.
what will help us continue in the work of God?
Maana kujitenga na neno la Bwana
For detaching from the word
kunaleta udhaifu.
brings weakness.
Kujitenga na neno la Bwana
Detaching from the word,
kunampatia shetani na sehemu ya kuingia ndani yetu.
you're giving the enemy a footstool to enter your life.
Kwa hiyo acha tujitoe katika kusoma neno lake,
So let's devote to reading the word of God.
sio tu kwa siku moja, lakini tudumu katika neno hile na tujifunze neno la Mungu kwa makini sana,
Not just for one day, but let's remain in the word of God and learn the word of God with all attentiveness
na kisha twende kama vile maneno ambayo Mungu alimwambia Yoshua,
and continue as the word of God told Joshua, said, do not let this word depart from your lips,
asema usiache sheria hii kutoka mbali na kinywa chako, lakini upate kumeditate kila wakati utijua neno hili usiku na mchana,
but meditate on it daily, day and night.
kutii neno la Bwana.
Obey the word.
Na kukusanyika ni kwa maana sana.
And gathering is important.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana kukusanyika kunatufaa, tunaenda kujifunza na vitu ambavyo kwa najua.
For assembling causes us to learn things that we didn't yet know.
Unasikia ke Mungu kuna kitu kimoja ambacho anakufundisha katika siku hiyo.
You hear that God teaches you something here new today.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Njoni kwenye kanisa la Bwana tupate kujifunza neno lake.
Come to the church of God so we can learn his word.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo hivi vitabu viwili
So these two books,
ya Matendo ya Mitume 2:42
the book of Acts 2:42
na Yohana 8:31
and John 8:31,
inaenda kutufundisha vitu vizuri sana ambayo iko natufundisha sisi tupate kudumu katika neno la Bwana.
they teach us many good things that helps us be steadfast in the word of God.
Maana Kristo anasema ya kama Wakristo wa kweli ni wale wanaodumu, wanaoendelea katika neno lake.
For Jesus says, true believers are those who hold on to his teaching.
Amen, amen.
Amen.
Yaani kusema kanisa la kweli alile lenye kujengwa kwenye mawazo ya mtu na mafikiri yake,
The true church is not built on perceived thoughts of people
ama kwa utele wa watu wanajaa ndani ya kanisa, lakini msingi kubwa kamili wa kanisa
or by the fullness of the attendance of the church. But the great foundation of the church is the Word of God.
ni neno la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Watu wajitoe kusoma neno lake.
People must devote themselves to the Word.
Wakati tunapobaki wenye kuwa connected ama wenye kuunganishwa kwa neno la Bwana,
When we remain connected to the Word,
na hapo tunapata yani nanga mkubwa sana
they will receive something great.
ya kutusimamisha kila wakati katika njia yetu ya imani.
A great pillar that helps us stand in faith.
Maana chombo inayobaki kwenye mawimbi
Because something that is left in the wind,
bila nanga, hiyo chombo itapotea.
without a firm foundation, it will fly off.
Na nanga yetu ni Yesu Kristo.
But our foundation is Jesus Christ.
Neno la Yesu Kristo kae kwetu kwa wingi.
May the word of God be full in us.
Maana tumejua ya kama tunapoamini katika neno la Yesu Kristo,
For we know that when we believe in Jesus Christ, Jesus Christ draws near us.
na yeye Kristo anaanza kutukaribia. Na ahadi ni kubwa sana.
And the promise is great
Ikiwa neno la Yesu Kristo ni ndani yetu
that if the word of God is inside of us
na yeye anakaa ndani yetu,
and he remains in us,
kila kitu chote tutakachomuomba Mungu wetu
whatever it is that we wish, the Lord will answer.
ataenda kusikia maombi yetu. Bwana awabariki.
May God bless.
Hallelujah.
Amen.